Ni ukweli kuwa mmomonyoko mkubwa wa maadili mema ndio umeleta vitendo viovu na visivyopendeza katika jamii yetu, lakini pia havimpendezi Mwenyezi Mungu. Kuporomoka kwa maadili ni jambo lenye athari mbaya katika nchi zetu barani Afrika kwa ujumla, na linachangia sana kurudisha nyuma jitihada za kujiletea maendeleo na kuondoa umaskini katika bara letu la Afrika. Na mimi naamini kuwa vijana wetu wakifundishwa mila na desturi sahihi na kushika mafundisho ya dini, wakamwogopa Mwenyezi Mungu, maovu mengi yatapungua. Kwa hiyo ninawasihi viongozi wetu wa mila na dini zote tusaidiane kulea watoto wetu kimaadili, kwani hao ndio warithi wa bara letu la Afrika. Napenda nitumie fursa hii kuwaomba wazazi wote katika nchi zetu kushirikiana na taasisi zetu hizi katika kuendeleza mazuri ambayo yanafundishwa na Girl Guides kwa watoto wetu. Na waomba wazazi wote tujitahidi kufuatilia maendeleo ya watoto wetu mashuleni pamoja na kuzungumza nao ili tuweze kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali wanazopitia. Na hii ndiyo njia pekee ya kuweza kufanikiwa katika kuhakikisha wanatumia maarifa, ujuzi na vipaji vyao kwa maendeleo ya bara letu la Afrika. Ili tuweze kufanikiwa katika kulinda mustakabali wa bara letu la Afrika, hatuna budi kushirikiana kwa lengo la kustawi kwa pamoja, kama kauli mbiu ya mkutano huu inavyosema, tustawi pamoja. Na kama kweli tumedhamiria kustawi pamoja na kuacha alama, ni lazima sote tutembee pamoja, tushirikiane, wanawake kwa wanawake, lakini pia wanawake kwa wanaume. Na hii ina maana kuwa jamii nzima inapaswa kuunga mkono kazi nzuri mnayofanya ya kulea watoto wetu na kuwajenga katika maadili, uzalendo, nidhamu pamoja na kumcha Mungu.
Tunayo programu ya kimkakati ambayo ni ya kwanza Afrika ya Kati, ambayo ni ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto iliyozinduliwa mwezi Disemba mwaka 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, programu hii ina lengo la kumkuza mtoto kwa utimilifu wake katika nyanja zote za afya bora, lishe bora, ujifunzaji wa awali pamoja na ulinzi na usalama wa mtoto. Aidha, wizara kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta na wadau wengine wote tunatekeleza vile vile ajenda ya taifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana balehe wa umri wa miaka 10 hadi 18, ambayo inaangalia maeneo makubwa yafuatayo: kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, kutokomeza mimba za utotoni, kuondoa ukatili dhidi ya kundi hili ikiwa ni pamoja na ukeketaji, ndoa za utotoni na kuimarisha stadi za kazi na stadi za maisha ili kuwezesha kundi hili kuwa na ujuzi na kuzifikia fursa za kiuchumi zilipo na hivyo kumudu maisha yao. Na ajenda hii tuliizindua Mei mwaka 2021.
Tanzania Girl Guide Association imeendelea kusimamia ustawi wa mabinti na wanawake kwa ujumla kwa kuwapa mafunzo yaliyo nje ya mfumo rasmi wa elimu yanayompelekea binti na mwanamke kujithamini, kujitambua, kujiamini na kuwa rasilimali kwa taifa. Tunaendesha shughuli mbalimbali zikiwemo shughuli za mabadiliko ya tabia nchi, kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira, kumjengea binti uwezo wa kutambua changamoto anazoweza kukumbana nazo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na hivyo kumweka katika nafasi ya kushiriki katika michakato mbalimbali katika utunzaji wa mazingira. Pia tunatoa elimu ya lishe bora inayomfahamisha binti faida za kula mlo kamili, kufanya mazoezi na kupumzika kwa wakati ili mwili uwe imara na wenye nguvu uweze kutimiza majukumu yake na kujikinga na utapiamlo. Ikumbukwe ya kuwa katika jamii zetu, binti na mwanamke akielimishwa, jamii nzima inafaidika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.